Wenyewe kuwepo ni vizuri, kwa sababu hiyo tathmini yenyewe mkiwepo ndo anapata kujua.
Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Dr. Khalid Salum Mohamed amewaomba wananchi wa maeneo Mangapwani na Bumbwini ambapo ujenzi wa bandari utapita kuendelea kutoa ushirikiano kwa ajili ya kukamilisha dhamira ya serikali katika kuifungua nchi. Waziri Dr. Khalid ametoa ombi hilo wakati akizungumza na wakazi wa maeneo hayo kupitia mkutano maalumu uliowashirikisha viongozi mbalimbali ikiwemo uongozi wa wilaya na mkoa pamoja na wakuu wa taasisi nyingine. Mheshimiwa Waziri amewaeleza wananchi hao kuwa kuna kila sababu ya kuunga mkono dhamira njema ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi ya kuifungua Zanzibar kwa kuinua uchumi wake sambamba na kuwaletea maendeleo wananchi wake. Amesema serikali itahakikisha inawashirikisha wananchi katika kila hatua ya utekelezaji wa mradi pamoja na kuwatoa hofu wananchi hao kwamba kila mtu anayestahiki kupata haki yake basi serikali itasimamia upatikanaji wa haki hizo. Waziri Dr. Khalid amefafanua kwamba mradi huo unatekelezwa kwa awamu tofauti, ambapo kwa sasa wizara ipo katika hatua ya ujenzi wa barabara itakayowezesha wawekezaji kufika katika eneo hilo kwa ajili ya kuwekeza na kujenga bandari tofauti ikiwemo bandari ya makontena, bandari ya kichele, bandari ya mafuta na gesi pamoja na bandari ya kutengeneza meli.
Mheshimiwa Rais wetu anachosema ndicho anachofanya. Toka akae madarakani, yale aliyoyaahidi yote anatekeleza moja baada ya moja. Na hapa kishatoa maagizo kwa watendaji wote, ajira zitakazotoka hapa, wanufaika wa kwanza ni watoto wetu sie hapa.
Wakizungumza katika kikao hicho, viongozi wa wilaya pamoja na viongozi wa majimbo wamewataka wananchi hao kuendelea kutoa ushirikiano kutokana na manufaa makubwa yatakayopatikana.
Na zaidi tuwakazanie kwamba hawa watoto wetu wawe wazuri huko huko mashule ili waje wafaidike na hapa. Hii itakuwa ni moja katika East Africa, sisi ndio tutakuwa wa mwanzo, tutakuwa top. Kwa hivyo hayo ni maendeleo makubwa sana ambayo Zanzibar hatujai kufikia.
Kwa hivyo na sisi hii iwe kama ni chuo kwetu. Vijana wetu hata kama hawajui wafundishwe waweze kujua, ili ikija mradi mwingine wowote iwe rahisi kupata wataalamu ndani ya maeneo husika.
Kwa upande wao, wananchi wa eneo hilo wameiomba serikali kuzingatia maoni ya wananchi ikiwemo kuwashirikisha pamoja na kuzingatia kwa makini suala la ulipaji wa fidia. Mapema Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi wakiambatana na viongozi wengine walifanya ziara kulikagua eneo lote ambalo linatarajiwa kutumika kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa bandari. Nikiripoti Salum Abdulaziz Salum, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Zanzibar.